Mtu kuwa masikini haimaanishi kuwa ndio msaliti, na mtu kuwa tajiri haimaanishi kuwa hawezi kuwa msaliti. Kuwa msaliti ni hulka tu ya mtu, mzee wangu. Kama mtu ana tabia hiyo, atafanya tu bila kujali hali yake ya kiuchumi. Ninakuahidi leo na ninawaahidi nitampenda na kumtunza Selina.
Nilikuwa nazuga usije ukanishtukia. Halafu nimemwona rafiki yako akinusanusa kama mbwa mwenye njaa.
Kuwa naye makini sana. Kama akifanikiwa kunusa kweli, basi atatuharibia kila kitu.
Sawa, lakini akijua kama tunataka kutoroka, sidhani kama atafanya kitu. Atatusaidia.
We, usije ukapumbazika kabisa. Yule kama habari ya kuniumiza mimi, basi anaweza kufanya kitu chochote kile, hata kama itamaanisha kubaki hapa.
Una uhakika bosi?
Ndio. Usaliti wa kwanza unaweza kusameheka, lakini usaliti wa pili hauwezi kusameheka. Amina amekuwa akicheza na akili yangu. Sasa ni wakati wa kulipia kwa kila kitu.
Sawa mkuu.
Umeyataka mwenyewe Amina, ni wakati wako wa kulipia sasa.
Aha. Vipi mzee?
Mambo vipi?
Fresh tu.
Niambie.
Umepata kitu chochote kutoka kwa Amina?
Yule mjinga anakwenda taratibu sana. Lakini hatuna namna, lazima tumtumie yeye kwa sababu yeye ndo mwanamke pekee aliye karibu na Deo.
Na hata shtukia kitu chochote, maana nasikia anampenda sana.
Alvin, mapenzi ni kitovu cha uzembe. Yeye mwache afurahie tu. Hawezi kujua nini kinamngoja. Tukipata tu orodha ya wateja wake wa nje, tunaondoka na hii biashara inakuwa ya kwetu. Haiwezekani kijana nimfundishe kazi aanze kunipelekesha mimi.
Wewe kuwa tu mvumilivu. Mimi na imani kila kitu kitaenda kuwa kama zamani.
Uko busy sana?
Hapana. Naweza kusikiliza.
Haya. Nimekuletea proposal kama ulivyosema ndugu mwekezaji.
Mara hii
Sasa naelewa kwa nini ulipotea siku nzima.
Nilikuwa na rafiki yangu tukifuatilia siku nzima hiyo proposal. Vipi, umeionaje?
Siwezi kuipitia yote sasa hivi Kevin. Ila kesho nikikaa nikatulia ofisini nitaanza nayo. Njooni ofisini kwangu saa 7, tutaongea vizuri zaidi.
Du, unaongea kama mfanyabiashara vile.
Nishakwambia Kevin, siongi hela mimi. Huu ni ujinga. Na ni bora mje na hoja nzuri tu ya kunishawishi. La sivyo sitoi hela yangu.
Sawa. Inabidi tujipange.
Nilijua umeenda kwa mteja wako.
Ndiyo, nilitaka niondoke. Kuna nini?
Huwezi kuamini nilichosikia. Kama ulichosema. Mafahali wawili hawakai zizi moja. Nimesikia Tom anaongea na Alvin. Inavyoonekana wanapanga njama za kumpindua Deo.
Nilijua tu.
Lakini nimesikia jina la Amina wakilitaja.
Kuna nini kuhusu Amina?
Sikusikia vizuri, lakini anaonekana na yeye yupo kwenye mchezo.
Nilikwambia ile ni nyoka, sio wa kumwamini. Umeona sasa?
Nimeona shoga yangu.
Nahisi kuna vita kubwa sana inakuja. Tufanye mpango tuondoke kabla hajatusoma na sisi.
Mnafanya nini hadi sasa hivi? Wateja wanasubiri huko.
Tunakuja.
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa.
Kevin alikuja leo mchana.
Alikuwa anataka nini?
Alikuja kuomba mkono wa baraka kwa Selina. Nimeongea naye kwa muda mfupi na nilivyomwangalia anaonekana ni kijana mtulivu sana na ni wa tofauti. Anaonekana ni wa kuaminika. Mimi nadhani tuache kuhofia. Huyu ni mama yake Selina. Mimi na yeye tulikuwa wa kwanza kukutana. Na kiukweli nilitokea kumpenda sana sana. Lakini kila siku mimi nilikuwa nasubiri muda mwafaka. Na wakati nasubiri muda mwafaka, nilimtambulisha kwa babake Selina kama rafiki yangu. Na mwenzangu akatokea kumpenda na wala hakupoteza muda. Akamueleza ukweli na ghafla wakaingia kwenye mahusiano.
Leo iliniuma sana na ilikuwa ngumu kwangu kusahau, lakini nikaona acha nimwache mwenzangu asonge naye mbele, kwa sababu yeye ndo anaweza kumpa furaha.
Mbona bado unayo picha yake? Hukumsahau?
Mama yake Selina ni mwanamke niliyempenda sana, na nadhani itakuwa hivyo mpaka kufa kwangu.
Na mama je?
Anajua mwanangu, anajua vizuri sana. Upendo unatofautiana. Nampenda mama yako, lakini sio kama nilivyokuwa nampenda mama yake Selina.
Niliongea na Selina leo. Nilimuuliza kama ana furaha ama la. Na akanambia anayo. Nikamwacha. Na aliniita kaka. Siamini. Aliniita kaka mpaka mwisho. Hakujua kama nilikuwa nampenda.
Na mama yake alikuwa hivyo hivyo. Umefanya uamuzi sahihi sana mwanangu.
Asante baba.
Hivi umeweka watu wa kumfuatilia Tina?
Kwa nini nimfuatilie Tina?
Nahisi kama kuna kitu anakipanga na yule Rebeka.
Kwani wewe una shida gani na Tina?
Hapana. Mbona mimi sina shida naye yoyote?
Sio kweli. Naona unamfuatilia sana.
Deo, najaribu kuwa tu msaada kwako. Sitaki akapanga kitu akatoroka na kuja kukupa hasara. Si unakumbuka hata mimi nilikuwa kama yeye. Unajua ukiwa hapa ni ngumu sana kukubali haya maisha. Kwa inakuwa tu na wasiwasi.
Ila wewe umekubaliana na haya maisha?
Ndiyo, kama nimeenda na kurudi tena, itakuwa labda nimepangiwa kuishi hapa.
Uko sahihi. Nitaweka kijana wanamfuatilia kwa kila hatua.
Sio Tina tu, mpaka yule Rebeka na mama yake. Unajua Tina akitaka kuondoka hapa, ni lazima ambebe mama yake.
Nikutoe wasiwasi. Wote watakaa kwenye uangalizi.
Unaonaje kama ukinipatia kazi ya kumfuatilia Tina mwenyewe? Wewe weka vijana tu amfuatilie Rebeka na yule kikongwe. Ila kazi ya kumfuatilia Tina nitaifanya mwenyewe.
Fanya unavyotaka, lakini uwe makini. Sitaki uumie.
Usijali, nitakuwa makini.
Maya,
Hivi unajua hii inachosha Neli.
nilishakwambia Maya, sintochoka kukufuatilia mpaka pale utakaponisamehe.
Nisikilize Neli. Nimekaa na kufikiria. Nimeona kukaa na hasira ni sawa na kazi bure. Nimeamua kutoa kinyongo kabisa na kusamehe kuliko kuendelea kujizulia malazi mwilini.
Umenisamehe?
Ndiyo Neli.
Umenisamehe kweli Maya? Naahidi kutokukuumiza tena Maya. Nakuahidi kwa hilo.
Yaani nimekusamehe, lakini sijakukaribisha kabisa kwenye maisha yangu tena. Sikiliza. Kama nilivyokuambia jana, naenda kuolewa na Frank. Siwezi kukunyima nafasi ya kuwa baba kwa mtoto wako, lakini nataka uwe na mipaka. Uwe na siku njema.
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi mwenyewe?
Kuna tatizo Tina.
Kuna nini?
Nadhani ametushtukia. Kuna kijana amefuata kila mahali.
Ni wa nani? Watomo au Deo?
Ni Wadeo.
Wametugundua vipi?
Sijui.
Umesema Amina ipo karibu na Deo eh?
Ndio. Na kila siku lazima aende kwake. Ndio akahudumia wateja wengine.
Atakuwa yule kinyonga. Si nilikwambia? Hawezi kuniacha mimi na amani.
Sasa tunafanya nini Tina?
Nisikize Rebeka. Usipanic. Nisikilize. Jifanye hujui kinachoendelea. Act normal tu kama siku zote. Usije ukawapa nafasi yoyote ile akatugundua hata kidogo.
Ndio.
Na inabidi upunguze kuja kunitembelea humu ndani.
Sawa. Inabidi niondoke.
Ndio, nenda. Amina, kama umekubali kuishi haya maisha, basi ishi mwenyewe. Usiniburuze na mimi.
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe.
Samahani bosi, Kevin na mwenzio wanahitaji kukuona.
Wamepitiliza muda wa kikao. Niliwaambia waje saa 7 na sasa hivi niko busy. Waambie waje kesho saa 4 asubuhi.
Oh. Kwani bosi au sawa bosi, kazi njema.
Du. Sikujua kama yule mwanamke ndio yuko hivi.
Nilikwambia mimi, Selina huwa hapendi kabisa uzembe kazini. Pale ofisini kila mtu anamuogopa. Tayari ameshanifanyia msaada kupokea ile proposal nyumbani. Sidhani kama anaweza kufanya zaidi ya hapo. Ujue Selina, kwake kazi ni kazi, mapenzi ni mapenzi. Huwa hachanganyi kabisa.
Basi ni mwanamke wa kuogopa. Utakuwa unapata shida sana.
Sidhani, maana akiwa nyumbani ni tofauti kabisa.
Kasheshe akiwa kazini. Unamwona yule Jude yule? Yule Jude ni ndugu yake kabisa. Wamekuwa pamoja toka wakiwa watoto. Lakini anamwekea uso wa mbuzi hatari kwenye mambo ya kazi. Amchekei kabisa.
Du. Basi inatosha. Uzuri katupatia nafasi nyingine. Kesho inabidi tuwahi.
Hatutaki kuchelewa hata sekunde, Neli. Itakuwa ni mbaya sana kama tutapoteza hii nafasi.
Kevi, usijali ndugu yangu. Kesho tutawahi.
Sawa. Lakini mniambie kwanza. Wewe kuchelewa kote kule ulipitia wapi?
Nilienda kumuona Maya.
Wewe unapumzika Maya, maana sio kwa overwork hiyo.
Niko vizuri na napata muda mzuri wa kupumzika pia.
Lakini nakuona uko bize. Tangu jana uko bize sana.
Kuna ile project naifanya, alafu kesho nimeweka miadi na Serena. Naenda kuonana naye, kwa nataka nifanye kila kitu kiwe sawa ili niende nikiwa nimekamilika.
Na yule anavyopenda professional. Lazima ujipange mama.
Sasa umejua kwa nini nipo na kompyuta muda wote?
Vipi? Ungependa nikusindikize?
Sioni ubaya wowote.
Nimekuja kuzungumzia kile cha jana Maya. Maana ulikuwa na hasira sana. Nataka kujua maamuzi yako baada ya kukaa na kutulia.
Sikufanya maamuzi kwa hasira, Frank. Nimefikiria sana toka umeniambia jana. Neli ni kama alichangia tu kunisukuma kufanya maamuzi.
So, uko serious?
Ndiyo. Mbona maswali mengi? Au umeshabadili maamuzi wewe?
Hapana, nitaka kuwa na uhakika tu kama tupo kwenye peji moja. Maya, nakuahidi kamwe hautojutia kunichagua mimi.
Nini hiki?
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, Ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi mwenyewe? Niliamini ndoa pengine labda ingekutunganisha, lakini ni kama upepo umetoweka, umeniacha mwenyewe. Lakini bado.